Crazy Rocket now available on PMBet.
Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa haridhishwi na ufanisi wa safu yake ya ushambuliaji ambayo ilipoteza nafasi 11 katika kipindi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo klabu ya Young Africans alikuwa mwenyeji wa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Licha ya kushinda mabao 4-1, kocha huyo ameonyesha kutokuridhishwa na kiwango cha washambuliaji wake ambao walionekana kupoteza nafasi nyingi. Ushindi huo umeifanya Young Africans iendelee kusalia kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 27 baada ya kushuka uwanjani mara 10 ikishinda michezo 9 na kupoteza mmoja ambao ilipoteza dhidi ya Ihefu. Akizungumza na chanzo chetu cha habari, Gamondi amesema sifa zote ziende kwa wachezaji wake, huku mchezo haukuwa mgumu lakini walikosa umakini kwa kushindwa kutumia nafasi walizozitengeneza. Gamondi ameongeza kuwa licha ya kuwapongeza wachezaji wake kuonyesha mchezo mzuri, lakini bado ana kazi kubwa ya kufanya kwa watu wake wa kufunga, kuhakikisha wanatumia nafasi wanazozitengeneza kuzigeuza kuwa magoli. Gamondi aliongeza kuwa kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi za wazi 11, hilo ni tatizo, tulipaswa kufunga mabao mengi, lakini baada ya mabao mawili mchezo ulibadilika. Tunatakiwa kuendelea kuboresha katika eneo hili kwenye mita 25. Unapotengeneza nafasi 11 unatakiwa kufunga zaidi. Unajua, unapocheza na timu aina ile unatakiwa kukaba kwa kufanya jitihada kubwa kuzuia, lakini kipindi cha pili tulikuwa tunaondoa mipira haraka na kutengeneza nafasi nyingi ambazo tulishindwa kuzigeuza kuwa mabao. Gamondi aliongeza kuwa amefurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na kiungo wake Stephane Aziz Ki aliyefikisha mabao 9 na kuwa kinara kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu. Nafurahishwa na kiwango chake. Wakati tunaanza msimu nilimwambia anapaswa kuweka umakini kwenye uwanja wa mazoezi. Kwenye mchezo anaweza kuwa mfungaji bora kwani ana ubora huo. Dhidi ya Mtibwa Sugar, Gamondi anasema kama Aziz Ki angekaa kwenye maeneo sahihi basi alikuwa na uwezekano wa kufunga mabao walau matatu katika mchezo ule. Je, unahisi Stephane Aziz Ki anaweza akaja kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka sasa akiwa anaongoza kwa nafasi hiyo akiwa na mabao 9 katika michezo 10 ambayo klabu ya Young Africans imeshuka uwanjani? Nafasi unayo ya kuacha comment katika YouTube channel yetu hii hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambao pia tunapatikana kama PMTVTZ. Jina langu ni Raymond Elias. Pia usisahau kunifuata Instagram ambako unapatikana kama ASAP_Raymond.
Crazy Rocket now available on PMBet.